Tuendelee na Kurasa. Wakati ulimwengu ukiendelea kushuhudia matukio mabaya yanayosababishwa na matatizo au magonjwa ya akili, wataalamu wa masuala ya afya ya akili wametoa wito kwa ulimwengu kutambua tatizo la afya ya akili kama tatizo la ulimwengu na kulipatia kipaumbele cha kushughulikia. Akizungumza na Kurasa, daktari bingwa wa afya ya akili kutoka Shirika la Afya Duniani, Dr. Alfonsina Nanai amesema hadi sasa kati ya watu 100, watu 26 wana tatizo la afya ya akili na kwamba vifo na unyanyasaji unaotokea kila uchwao chanzo chake ni matatizo ya akili ikiwemo sonona, na kwamba kuna kila haja ya ulimwengu kuungana kushughulikia changamoto hii.
Kila watu 100, 26 walipata matatizo haya, sonona na matatizo mengine ya akili. Hii ni taarifa ambazo zinaonekana za kimataifa, lakini ukisikia hata sisi kwenye vyombo vyetu vya habari unasikia jinsi ambavyo nani kajiua, nani kamuua nani hapa Tanzania, na sisi hatuko mbali. Ukiangalia katika hizi nchi ambazo zinaendelea, Tanzania ni mojawapo, matatizo ya akili yamekuwa mengi.
Leo tuko hapa kwa ajili ya Walk the Talk. Walk the Talk ambayo ilinishitiwa na World Health Organization kwa ajili ya kufanya mazoezi kwa ajili ya afya ya mwili lakini pia na afya ya akili. Mazoezi ni kitu muhimu sana kwa sababu inakusaidia ku keep distance na magonjwa mbalimbali yanayojitokeza.